Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM, namzungumzia Mheshimiwa John Mbadi, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia jinsi kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga alipowafurusha baadhi ya wabunge wa chama cha ODM ambao walitajwa kuwa wasaliti. Kulingana na John Mbadi, anasema kwamba hakuna mbunge wa Azimio la Umoja ama ODM ambaye aliweza kufukuzwa na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Kulingana na John Mbadi, anasema kwamba sheria ya katiba ya chama cha ODM imeweza kufafanua wazi kwamba kiongozi yoyote ambaye anashirikiana na upande wa upinzani, akionyesha moja kwa moja chama cha Kenya Kwanza ama muungano wa Kenya Kwanza, anasema kwamba kiongozi wa ODM ambaye anashirikiana na Kenya Kwanza basi anafaa kuweza kujiuzulu na hafai kuweza kufanya kazi tena na chama cha ODM, kwani yeye ni msaliti. Kulingana na John Mbadi, anasema kwamba Raila Amolo Odinga hakuweza kufurusha wabunge wa Kenya Kwanza, Azimio la Umoja, mbali yeye kitu ambacho aliweza kufanya ni wabunge hao wenyewe waliweza kujiuzulu, kwani walikuwa wamevunja sheria za chama hicho. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa John Mbadi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM anasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja haukuweza kufurusha mtu yoyote ama mbunge yoyote, mbali wabunge hao wenyewe waliweza kujiuzulu.